Kwa sababu umesikia safari yetu sisi zote hapa, hata rais, sisi ni watu wa kanisa. Sisi tunatambua kanisa cha ukweli. Ile kazi ambayo kanisa imefanya kusaidia ile kazi serikali inafanya katika nchi yetu ya Kenya ni kazi kubwa sana. Na katika makanisa ambayo yamechangia pakubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya ni kanisa la Kimethodisti. Kanisa ya Kimethodist, upande wa elimu tuko na university. Si ni kweli? Kenya Methodist University. Mashule mengi ya Methodist, ya secondary schools, ya primary schools. Miradi ya hospitali kama ile ya Maua Methodist Hospital na mambo mengine mengi, miradi ya maji. Kwa hivyo kanisa la Methodist limekuwa kanisa ambalo linahubiria Wakristo neno la Mungu ili waokoke na wamjue Mungu, lakini zaidi ya hayo wanaleta mabadiliko katika huyo Mkristo hapa duniani aishi maisha bora zaidi. Kwa hivyo sisi tunaheshimu kanisa na tutaunga mkono kanisa na tutaingilia maneno ya kanisa na tutatii mwongozo ambao unatokana na kanisa, sio tu kanisa la Kimethodist bali makanisa mengine mengi ambayo yamechangia pakubwa kusaidia watu ambao wako na matatizo wanapata suluhu ya maisha hapa kanisani. Familia ambazo zingevunjika zimetengenezwa hapa kanisani. Watu ambayo labda wangejinyonga wamepata ushauri na saa hapa kanisani mpaka wakabadilisha nia. Kwa hivyo sisi na serikali hii tukiongozwa na Mheshimiwa Rais tunaheshimu kanisa. Asilimia 99.9 ya makanisa ya Kenya hapa tunawaambia heko kwa kusaidiana na serikali ili kubadilisha maisha ya watu wetu. Hii Marimanti Rural Training Center for a long time imepatia wakulima extension services, knowledge, maneno ya kilimo. Kwa hivyo we mean it when we say that the church has done a good thing, not only to nourish Christians, but also to build the lives of our people. Lakini vile vile hiyo heshima kubwa tumepatia kanisa. Hivi karibuni tumeona ya kwamba kuna asilimia kidogo ya watu waovu ambao wamejificha ndani ya kanisa kuleta madhara katika jamii. Kama mnavyojua, hivi sasa tunaendelea na kutafuta maiti ya watu wengi ambao wamepata mauti pale Shakahola, na mwenye kusababisha mauti hayo alitumia dini ya Ukristo kusababisha vifo vya watu wengi wakiwemo wazee, wakina mama na watoto wadogo, wengine wako chini ya mwaka mmoja. Mpaka sasa hivi tumefukua maiti 274 na bado katika ule msitu tuko na makaburi mengine ya halaiki ambayo Hatujafungua. Na mahali tumefika kama taifa, serikali inaomba msaada wa kanisa. Watu wote na viongozi wa kanisa na Wakristo na watu wote wa dini zote ambazo ni dini ambazo zinahubiri neno la Mungu na ni dini za kusaidia watu waishi maisha bora. Tunaomba msaada wenu ili tupigane na wahalifu, wakora na magaidi wachache ambao wamejificha ndani ya kanisa wakitumia neno la Mungu kuleta maafa na vifo kama vile tumepata pale Shakahola. Nimeona viongozi wengine wa makanisa wanaendelea kutoa maoni, na nimesikia wengine wameanza kusema hawangetaka serikali iingiliane na kanisa ama ianze kuleta sheria ya kudhibiti makanisa. Lakini mimi kama waziri wenu wa usalama wa nchi nataka niwahakikishie ya kwamba ile hasara ambayo taifa la Kenya limepata pale Shakahola, kama hiyo hasara haitatusaidia kubadilisha nchi yetu, tutakuwa tumekosea Mwenyezi Mungu na tutakuwa tumekosea vizazi vijavyo. Kwa hivyo nataka niseme hivi, haijalishi ni nani anapinga, hata akiwa nani, hatutakubali kamwe katika taifa letu watu kutumia dini, kujificha katika maandiko matakatifu, kujificha katika Korani ama Biblia ili kuua watu. The government will do whatever it takes to make sure that never again in our country we have the kind of things that we have seen in Shakahola. Sisi hatupigani na makanisa, tunapigana na wahalifu na magaidi. Sisi hatupigani na Ukristo, sisi wenyewe ni Wakristo na tunatamani kwenda mbinguni. And we are serious about it. We are serious Christians. We are determined to make it to heaven. Kwa sababu hii maisha ya dunia hapa ni maisha kidogo. Lakini hatutatishwa na mtu yeyote, hata akiwa kiongozi wa kanisa, kusema ya kwamba ati serikali isiingilie watu ama isilete sheria ambayo ingezuia watu ambao wanafanya mambo kama yale yamefanyika pale Kilifi. Hii ni vita dhidi ya uhalifu, sio vita dhidi ya Ukristo, sio vita dhidi ya dini. Zamani watu wengi walikuwa wanalaumu Waislamu wakisema wale magaidi vile vile wamejificha ndani ya Uislamu, wameleta maafa. Na ni kweli, tulikuwa na pigo pale Dusit, tulikuwa na pigo pale Garissa University, tulikuwa na pigo ile embassy ya US 1998. Na wale walifanya hili walikuwa wanajisingizia hao ni Waislamu. Lakini tumeona pia kuna wengine wanajificha katika Ukristo, kama wale ambao wamesababisha ile maafa ya Shakahola. Na mimi nataka niseme yale mambo ambayo yamefanyika pale ni laana kwa nchi yetu. Wale wamefanya hivyo wamefanya damu ya watu wengi isiyo na hatia ikamwagika. Hatutakubali tena Tuwe na kitu kama hiyo katika jamhuri yetu ya Kenya. Na huyu ni mtu alikuwa anasema yeye ni Mkristo. Wale watu ameua kwa hiyo pigo ni wengi zaidi ya wale watu wote wameuawa na magaidi wa Kiislamu katika miaka 10 ambayo imepita hapa Kenya hii. One single man. Na hatujui ni watu wangapi bado wako pale. Na wale ni Wakenya kutoka kila sehemu za nchi. Nasikia hata hapa kuna watu ambao hawajulikani walipo. So tunaendelea kuhakikisha kwamba hatutaacha mtu yeyote pale katika msitu akiwa hai, akiwa amekufa. Na mimi naomba tuendelee kuombea nchi yetu. Tukimaliza ile shughuli, tutaenda pale, tutafanya ibada kubwa ya kutakasa nchi yetu ili laana isije ikatupata kwa sababu ya umwagikaji ya damu ya watu wengi ambao hawana hatia. Waliambiwa wafunge, wasikule, wasikunywe, ati wanaenda kuona Yesu. Na mwenye kuwaambia yeye anakula na anakunywa. Mwenye kuwaambia anawaambia hiyo ndio Biblia. Lakini mimi ile Biblia nilisomeshwa na huyu bishop na hawa wazee wako hapa, inasema Yesu alisema hakuna mtu atajua ile siku atarudi. Si ni kweli? Ya pili, Biblia ile nilisomeshwa ilisema ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye atakuja, sio sisi tutaenda. Alisema tumngojee hapo. Wale siku yao itafika mapema ni sawa, lakini tusiwe na haraka ya kwenda kwake. Usijinyime chakula uende kwake, ungojee hapa, si ni kweli? Na ikasemekana siku hiyo tarumbeta itapigwa na wale watakuwa wamekufa watafufuka, si ni kweli? Na wale watakuwa hai watabadilishwa miili yao ili udhaifu utolewe, iwe miili mikamilifu, ndio tupae juu mbinguni kumlaki Bwana Yesu. Nyinyi mmesoma hiyo Biblia? Na hii ingine ni gani? Kwa sababu amesema siku hiyo hakuna mtu ajuae, na pili yeye mwenyewe ndiye atakuja kutuchukua, wale wamekufa na wale watakuwa hai. Ati wanasema wanahubiri neno la Mungu, alafu tunauliza Yesu wakati alikuta watu wamekaa bila lunch, wako na njaa, aliwaambia waendelee kukaa na njaa? Si alichukua ile samaki na ile mikate akaipiga maradufu ile mpaka watu wakashiba, mpaka ikabaki, si ndio? 5,000 people, mpaka ikabaki ikawekwa kwa vikapu 12. That's what the Bible says. Kwa hivyo wale wanafikiria tutalegeza kamba wasahau. We will not change. The government will not backtrack. We must make it impossible going forward for crooks, criminals, and thugs to hide in church and hurt people. Makosa yameshatendeka. Na umesikia Mheshimiwa Rais alitoa pole na aliomba msamaha kwa niaba ya serikali, kwa sababu kitu kama kile hakingetokea bila vikosi vya usalama kujua. Na kama kilitokea bila vikosi vya usalama kujua, then kuna makosa. Mimi mwenyewe kama waziri wa usalama nimeomba msamaha baada ya rais kuomba msamaha. Lakini itakuwa makosa kama tutaendelea kukaa hivi, kwa sababu tumeamini kanisa. Tumepatia dini zote nafasi katika katiba kuabudu, kutekeleza imani yao. Katiba yetu inasema kuna uhuru wa kuabudu, lakini uhuru wa kuabudu haijumuishi uhuru wa kuua watu ambao hawana hatia. Huyo bwana alipeleka watu pale, Akawadanganya, wengi wakakufa wakiwa watoto wadogo, wengine wako na chini ya mwaka mmoja. Wale walifika pale wakaona hii ni mambo ya uhalifu, wakabadili nia, akawagonga gonga na nyundo na shoka, na wengine akawanyonga na kamba mpaka akawazika. Pika unakuta kaburi moja iko na mzee, iko na bibi yake na watoto wote watano sita wamezikwa pale karibu kaburi moja. Nataka kusimama mbele zenu na kuapa kwa niaba ya serikali ya Kenya, jambo kama hili halitawahi tokea katika nchi yetu tena. Na serikali lazima tubadilishe sheria ya kudhibiti mambo ya dini ili watu wazuri, wahubiri wazuri kama huyu bishop, nimemjua nikiwa mtoto huyu, na anajulikana. Anajulikana baba yake, the late Philip Mwabu, yeye na Reverend Kindiki ndio walianzisha kanisa ya Thiti. Anajulikana, alikuwa anafundisha the schools he taught, akaenda course ya theology, first as a voluntary ordained minister, akatoka. So his history is known. The qualifications are known. Lakini sasa mnataka ati kwa sababu sasa ni kanisa tukubalie mkora yeyote akichukua Biblia tu aseme Bwana asifiwe, tusiulize maswali? Hata kama ameficha visu huku na nyundo ya kuumiza watu? Hapana, haitawezekana. We will not allow it. I saw some senior clergymen trying to discredit what government is doing. And I want to disagree with them with great respect. We must regulate religious activities and make sure that those who propagate religion propagate it within our constitution and the law of our country. Sijui kama tunaelewana. Turekeria antu ba kanisa kinya babakuraga antu, bakibatunya into biao. Lakini wana con people, others are con men, you know, just fraudsters, defrauding people of their property. People who are suffering, they're in a lot of need, you take their property. You take the property of a widow or an orphan and build yourself a palace. What kind of religion is this? So sisi hatutalegeza kamba. I just want that to be clear. Na hatutaogopa mtu yeyote. Na hakuna mtu atatutisha. Safari hii wengine wetu tusijifanye Wafarisayo. Lazima tukubali jambo kama hili, hata kanisa liko na makosa, kwa sababu lingetusaidia wenyewe kwa wenyewe kujiregulate na kutuambia ni nani mkora, nani si mkora. Kama kanisa ingetusaidia, hatungeingilia, lakini hasara imepatikana. So that is our position. Niseme vile vile, kwa sababu tuko hapa, mambo mengi yamesemwa na hao viongozi, mambo ya maendeleo, na nataka niwahakikishie kwamba miradi yote ya barabara ambayo imekwama katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi, kaunti yetu jirani ya Meru, kaunti ya Embu na sehemu zingine, hiyo miradi yote tutaikwamua. Hiyo ndio kazi yetu, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi sasa, hatuna, we have no excuse. Ile serikali ingine ilikuwa na madharau mingi na kisirani. Kwa serikali ya kisirani, wale watu wamekusaidia ukakuwa mkubwa, unaanza kuhangaisha hapa. Na umeona Mungu naye amepiga wengine kiboko, wamezama. So, tutakwamua miradi yote ya barabara. Hata hakuna haja mniambie, si najua. Si I know. Yeah, I know. Ni kukumbusha tu, kumbusha, kumbusha, hapa Tharaka tuko hivi, pale Maara tuko hivi. Si you know, Kareke, we have been in this game now for many years, eh? Pale Chuka the same. Majirani zetu, Wa Meru, kina Makasi nimewaona hapa. You know, we'll assist you. I mean, why are we in government if we cannot support your, I mean, we are one big village hapa. Hii ni kijiji yetu. Wachana na hii kisirani kidogo kidogo saa ingine inatokeanga hapa sijui nini nini nini. Hiyo kisirani inaenda kuisha permanently. Hautasikia hiyo shida tena. Na mimi mwenyewe nitakuja kukaa hapa. Yeah. Sijui kama tunaelewana. Na nyinyi Bwana Jiji na wale wengine, niliona wajumbe wengine hapo. Mle mnaomba kura, wacheni kuomba kura na hii kitu. Hii kitu imetupatia hasara mingi sana. Wachaneni na tafuta agenda ingine. Saidia ndengu. Sawa? Saidia ndengu, saidia nini? Wachana na hii mambo hapa ya ukabila. Na nimeona kuna waheshimiwa wengine wanaenda kwa redio za kienyeji kuchochea wananchi wa jamii moja dhidi ya jamii ingine. Wengine siwaoni hapa. Chuma chao kiko motoni. And I mean business. Don't incite ordinary people who are in problem to hate their neighbors, take the law in their own hands and commit crime. Tutafute kura na njia zingine, mambo ya usalama, siasa kando. Mimi ndio waziri wa usalama wa Kenya. Na kama ninajaribu kusaidia Kenya, sitakosa vile nitasaidia Meru na Tharaka Nithi. Sijui kama tunaelewana. Najua kuna kura inakaanga hapa kwa mpaka, very, very lucrative votes. Sasa mtu akiamuka, yeah, Roko najua kuna small issues pale Igamba Ng'ombe ya Wambeere na Watharaka. All those problems we are going to resolve them permanently. Na hakuna mtu atachukua haki ya mwingine. Hakuna mtu atachukua haki ya mwingine. Because these are our brothers, these are our neighbors. Hatuna dunia ingine ya kwenda. Sijui kama tumeelewana. So wanasiasa wote muondokee mipaka. Get out. Out. Nimeona wengine kule kwa wale magaidi wezi wa ng'ombe pale wamechaguliwa kwa hiyo kisirani tu ya kuchochea watu. Kisirani, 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 kisirani. Na nimewaambia hatutakubali. Hii serikali ya William Ruto ametupatia very, very firm instructions. Tufanye haki, tusaidie wanyonge, sio mambo ya kuchochea jamii moja. Sasa tukianza kuchocheana hapa, watu wawili hapa, hata ukilinganisha Meru na Tharaka Nithi toto ni ngapi na hii Kenya ya watu milioni 50 na kitu. Utazamia hapa tu na mambo ya upumbavu. Unapigana na ndugu yako. Watoto wetu hapa Tharaka wameolewa hapa juu. Watoto wengine kutoka hapa Imenti wameolewa hapa. Alafu wewe umekazana na kisirani hapa. So tutoke kwa mipaka. Na ile maendeleo yote tulikuwa tumengojea tutapata kwa sababu hii serikali ni serikali yetu. Na tusipige kelele sana. Tusiongee. Sasa sisi ndio wenyewe. Sasa unaongelea nani na wewe ndiye mwenyewe? Wewe ndiye mwenye serikali. Sasa unaambia nani? Yeah. Natwaria muno. Ititaga wachiene. Ndaria Kitharaka rua kambu ititaga waire ulete ata? Ititaga wachiene. Yeah. Najua pale tumekuwa na mambo ya banditry kidogo occasionally, Tharaka North hapo chini. Hapo tutaweka kambi ya ASTU, Anti-Stock Theft Unit, fully fledged. Hiyo ndio itamaliza hiyo shida once and for all. Na hiyo tunaanza in the next one month. Sio ati mambo ya kungojea. We'll deploy anti-stock theft there. Nashukuru Mheshimiwa Mwiru and your successor GG, mlikuwa mmejenga jenga hizo kambi zingine. Wale polisi wako wa kawaida tunafukuza ama tunajengea mahali ingine, tunaweka ASTU hapo. Kwa Kwa sababu hao ndio watakabiliana na wale majangili wanaibanga ng'ombe pale. Kuna miradi ya maji, kuna barabara, all these things tutaongea tukiwa tumeketi. The government of William Ruto is the government that we are trusting will help us resolve all our problems. Zamani hatukuwa watu wetu hawakuwa wanapatapata kazi, wameanza kupatapata, na wale wote hawajapata watapata, all of them. Wale umesimamisha hapa na wale wengine. Na tumalize ile kisirani ya siasa. Wachane, ile ilikuwa siku ya siasa iliisha. Sisi zote sisi ni brothers and sisters. Na labda mtu hakukusaidia siku ile ya hapo, lakini atakusaidia kesho. Inaendanga hivyo. Unajuaje ule alikusaidia last time atakusaidia huko mbele? Unajuaje? You are not sure. So tuache kisirani na tutasaidiana pole pole pole, quietly quietly, na hakuna kuongea, quietly quietly. Kama kuna ingine iko jikoni na naona mwenyewe ananiangalia hapa, so iko karibu kuiva hiyo. So nyinyi leteni list, wewe ulete yako, wewe Mheshimiwa Pato, si tumeongea, si kuna ile iko jikoni, hata wewe Roko, hata wewe mtu ya nini ya mbele, Mheshimiwa Kareke knows hii serikali ni kubwa. Pole pole tu, because all vacancies don't get vacant at the same time, lakini tutafika. Ya mwisho, mimi ile kazi Mheshimiwa Rais amenipatia ni hii ya kulinda usalama. Kwa hivyo siongei mambo ya siasa sana siku hizi, kwa sababu nikianza kuongea mambo ya siasa, ile kazi nimepawa itapotea na nitawawekea aibu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio watu ya nyumbani. Ndio mwambiwa ule mtu mlipewa, mlitoa kuwe waziri, amekuwa mtu ya bure. So I'm very focused in what I'm doing. Na nataka niseme hivi kijumla katika taifa. Nimeona nchi yetu tumechukua, wakati tuko na malalamiko fulani, tumekuwa watu wa kuchukua sheria mikononi mwetu ili tusuluhishe ile malalamiko. Nimeona, nilikuwa kule Isebania, mpaka wa Tanzania na Kenya. Raia walichochewa na wabunge na MCAs and other senior politicians, wakavamia kituo ya polisi. Walikuwa na malalamiko, yes, na malalamiko ilikuwa genuine, lakini wakaingia police station, wakachukua zile bunduki, wakavunja armory, wakafungulia wafungwa. So, but before they could go very far, about 5 of them lost their lives. Nikaona pale Kericho na Bomet kuna watu wako na malalamiko pia pale ya mambo ya majani chai na zile kampuni za majani chai za multinationals. Again, wanasiasa wakachochea chochea wananchi, wakaenda wakachoma mashini za chai, wakavunja maduka ya watu, wakapiga watu mawe. Nikaona vile vile mwezi wa Februari tulipoteza mwezi mzima, hakuna kazi tulifanya, haswa mimi. Nilikuwa tu hapo Nairobi na time ule mzee wa maandamano, kwa sababu kila Jumatatu, kila Alhamisi, kila you know, na unajua wewe ukiwa mwanasiasa wa upinzani labda uko na malalamiko fulani, lakini hatuwezi tukubali ukiwa na malalamiko ati sasa uvunje duka ya mtu, ati sasa ulete wakora wakijisingizia ni maandamano waanze kudunga watu visu. Hatutakubali uingie katikati ya jiji ya Nairobi mahali wakina mama wanauza mboga nini na kuharibu biashara za watu. Kwa hivyo nataka niseme hivi, lazima tujifunze wakati tuko na malalamiko yoyote ya kisiasa, ya kiuchumi, unafikiri umefinyiliwa mahali, Wewe sema malalamiko yako, na vile vile tutumie taasisi za kisheria na kikatiba kusuluhisha malalamiko yetu. Huwezi kusema kwa sababu kuna ofisa wa polisi amefanya makosa, unaingia police station. So ile police station is a protected area, na ile ni pahali ya huduma kwa mwananchi. Labda kuna ofisa mmoja hapo ameoza, tuambie tutoe. Usiende kuingia pale kwa sababu ile coat of arms iko hapo, ile crown hapo ni ya kukulinda wewe na mali yako. Na ukiona wananchi wameanza kuingia police station, wengine ndio hawa watu ya maandamano, nchi inaenda kusambaratika. Na nchi nyingi kama Sudan na zingine zimeharibika tu kimchezo hivi tu polepole namna hii. Nataka niseme hatutakubali mwananchi wowote katika Kenya hii akijisingizia ya kwamba ako na malalamiko fulani, kuvunja sheria, kuumiza wananchi wasio na hatia, kutatiza uchukuzi wa umma, kutatiza biashara ama kutishia maisha ya watu wengine. We will not allow it. Mimi nimesikia wabunge mko na mjadala, sijui wa sheria ya mambo ya kodi. Hiyo mswada, wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa upinzani, mwendeni kule bunge mjadiliane, mumalizanie huko kwa bunge. Pale bunge kura ikipigwa, wenye wameshinda washinde, wenye wameshindwa wangojee siku ingine. Wale ambao hawatatosheka na kura, kuna mahakama zetu, waende pale mahakamani. Hakuna kura inapigangwa mahakamani. Kwa hivyo kama umeshindwa bunge kwa sababu ni kura inapigwa, hakuna kura inapigangwa wapi? Mahakamani. Uende mahakamani, ukishindwa unaleta appeal, ukishindwa unaleta appeal ingine, ukishindwa kabisa ungojee, umeshindwa, siku ingine utashinda. Hatutakubali ati kwa sababu hutaki sheria fulani ati utishe mwananchi kwa kwenda kuleta maandamano, kuvuruga amani, kutatiza uchukuzi wa umma ama kuvunja maduka ya watu. We will not allow it. Haitakubalika. Mwenye anataka kutoa maoni bunge, mahakama, ama watu wachache wakitaka kufanya maandamano yao bila silaha, waseme mambo yao, wakuje hapa waongee, lakini wasiende kutatiza biashara, wakae kando pale, waseme vile wanasema, wabebe mabango, ikifika saa 11 waende nyumbani. Hiyo ni sawa na katiba inaruhusu hivyo, na hakuna mtu tutaogopa. Hii nchi tukiendelea na ile mambo tulikuwa naye February, tutachoma hii nchi, na tuko na shida nyingi ambazo lazima tuzitatue tukiwa Wakenya na hata viongozi wa upinzani. Unachoma nchi yako ndio sasa uende ukaishi wapi? Wale watu walikufa, wengine ni wagonjwa, walikuwa kwa ambulensi, lakini barabara imefungwa masaa 5, masaa 6, mtu anakufa hapo ambaye angefika hospitali apate matibabu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wakati tuko na malalamiko, tutumie taasisi za kisheria. Nchi yetu ni ya kisheria na kikatiba, na hatutakubali maandamano ya fujo, ya mauaji, ya kuvunja maduka. Hiyo haitakubalika katika mchanga wa taifa la Kenya. We will not allow it. Vile vile, wanasiasa, tusichochee wananchi. Ukiona mwananchi anachochea wananchi, ukiona kiongozi anachochea wananchi kuchukua silaha na kwenda kuvunja sheria, huyo kiongozi ni mtu bure.
Ni mtu hana maono, kwa sababu you are supposed to be the solution. Kuko na shida pale kwako, get a solution. Sasa ukituma vijana wadogo pale kukabiliana na polisi, hao ndio watapata hasara. Yeah. As much as we are also asking our police officers to be moderate in crowd control. Kama wananchi hawana silaha, wachani na wananchi waseme mambo yao. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani. Ikiwezekana wasindikishwe. Yeah. Yes. Sababu kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika. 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 Hii mambo ingine ya hapa tutaongea. Mimi nawashukuru, nilikuja hapa kushukuru. Tutakuwa na shukurani nyingi sana. Kila siku ni siku ya shukurani.